Hapa katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma tumeshuhudia mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, JKT Tanzania dhidi ya Azam FC, mchezo ambao Azam FC wameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 mbele ya JKT Tanzania ambao walikuwa wenyeji wa mchezo wa leo. Katika mchezo huu tumeshuhudia vitu vingi ambavyo vimeweza kujitokeza zaidi, tukiweza kumshuhudia mmoja kati ya vijana ambao wana umri mdogo zaidi akiweza kucheza mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara akiwa na Azam, lakini ni mchezo wake wa kwanza yeye kama kijana ambaye ana umri wa miaka 17 pekee. Huyu ni Pascal Msindo, mmoja kati ya vijana ambao wamefanya kazi kubwa siku ya hapa leo, na mmoja kati ya vijana ambao ni kwa mara ya kwanza anacheza na kuonja ile ladha Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini vijana ambao wanaingia katika historia ya kuwa vijana wadogo hata miaka 18 bado kucheza Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwenye mchezo muhimu na akicheza dakika zote 90 za mchezo. Mara baada ya kuhitimishwa kwa mchezo huu tumeweza kumtafuta kijana Pascal Msindo, yeye anajisikiaje mara baada ya kuweza kuanza katika mchezo huu hapa leo na kuonesha kiwango kizuri ambacho pengine hata yeye asingeweza kutarajia na macho ya watu wengi yalikuwa hajaweza kutarajia.
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, cha pili napenda kuwashukuru walimu wangu kwa kuniamini. Na imani maelekezo walionipa nimeweza kuyafuata. Ndio maana mpaka leo hii tumeweza kupata ushindi tukiwa ugenini. Nimejisikia vizuri kwa sababu nimepata fursa nzuri ya kupambana na kuonyesha uwezo wangu nikiwa mchezaji mdogo. Na imani kadri ya siku zinavyozidi kuendelea nitazidi kugain na kuweza kupata nafasi katika kikosi.
Kila laheri kwa kijana Pascal Msindo ambaye ni ndo kwanza ameanza sasa safari yake ya kucheza soka la watu wazima, soka la wakubwa. Tumtakie kila laheri ili aweze kufanikiwa huko mbele ambako anakwenda. Hii ni Uhondo TV, naitwa Emmanuel Charles. Tukutane tena kwa taarifa mbalimbali. Nimehitimisha kutoka katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma.